Hamisa Mobetto na rapa kutoka nchini Marekani Rick Ross bado anaendelea kuchanganya vichwa vyetu, bado anaendelea kutusumbua kutokana na kwamba siku za hivi karibuni Hamisa Mobetto amekaa na kusema kwamba hayuko kwenye mahusiano na Rick Ross, na sio tu siku ile ya Kenya, hata siku ile ambayo alishuka pale airport kutoka Dubai mara tu baada ya kuonana na huyo Rick Ross alikana kabisa na kusema hawako kwenye mahusiano. Lakini watu wanauliza, kama hamko kwenye mahusiano, ni kwa nini hizi comment za malavidavi zinazidi kuendelea kwenye posti zenu na kadhalika? Je, hakuna kitu hapa? Aha, ama ndo vile lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Kwa hiyo watu wengi sana wanaamini kwamba hapa kuna namna, na kama kusingekuwa na namna basi wangeacha kupostiana hivi ama wangeacha kukomentiana hizi comment za mahaba ambazo jamani, mbona mnataka kutufanya kama ni mapunguani fulani hivi, hatuelewi vitu ambavyo vinaendelea. Kwa mashabiki design fulani hivi kama wana panic, alafu wanakuwa kama unaona Hamisa Mobetto na Rick Ross kama wanawadharau. Of course hiyo ni uhuru wa mtu ama ni maamuzi ya mtu kutaka kuwaambia kweli tupo kwenye mahusiano ama hatupo. Na watu wengi sana inakuwaga ni ngumu ku expose ama kwa mara papo tu kusema kwamba sisi tuna date, tupo kwenye mahusiano. Mara nyingi sana huwa tunahisi, then mwisho wa siku tunakuja kugundua kwamba ni kweli. Lakini wao wenyewe kusema ama kuprove huwa inachukua muda mrefu sana. And mostly huwa tunaonaga kabisa mwanzo unavyokuwa na mpaka mwisho wanakuja wenyewe kututhibitishia either kwa vitendo tu, sio lazima maneno. Yaani kuna jambo lolote ambalo linaweza likatokea ukasema hapana, hapa, yani kabisa linakupa majibu. Of course vitu vingi sana vimetokea kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto ambavyo kwa kiasi vinaleta majibu kwamba wawili hawa huenda wapo kwenye mahusiano kutokana na mambo ambayo wameonekana wakiyafanya mitandaoni. Lakini wengine wanakuambia hawa wapo kibiashara zaidi na issue nyingine kama hizo. Siku ya jana Vanessa Mdee aliachilia posti zake mpya, yuko kule Zanzibar na alitembelea pale bichi ufukweni nini, akaweza kupiga picha hizo, ambapo kuna hii picha moja aliweka hapa caption inayosomeka "But if the world was ending you'd come over, right?" Yani ni kama anamuuliza hivi, ni kama caption ya kimahaba hivi kwamba ni kitu ambacho kinatumwa, ni swali ambalo anamtumia mubebe wake kwamba if the world was ending, yani kama dunia iliisha, si ungekuja? Ni sawa. Yani ni kama anajaribu kumuuliza mtu kwamba hata kama dunia itafanya nini, si utakuja nini? Yani unatamani hata kuwa na huyo mtu maisha yao yote na mambo mengine kama hayo. Sasa Rick Ross akaja hapa akasema true, yani ni kama wanaelewana hivi katika lugha zao, yani anamwambia ni kweli kwamba nitafanya hivyo ama ningefanya hivyo na issue nyingine kama hizo. Sasa wewe unafikiria hapa ni kitu gani ambacho kipo? Kwenye comment huko anasema nyinyi bana, nyinyi mbona mnatufanyia vitu kama hivyo? Huku wengine wakimuuliza Hamisa Mobetto, vipi Rick Ross, mbona tumekaa tukimsubiri muda wote na hajaja? Ina maana alitu promise vibaya kwamba ulitu promise vibaya kwa sababu kipindi siku ile, of course kama sikosei ni siku ya interview. Yes, alisema kwamba Rick Ross anaweza akaja huku Bongo Disemba, na mpaka Disemba imepita, sasa hivi ni Januari 2022, hatujaona sura ya Rick Ross. Japokuwa Vanessa Mdee pia alisema Rick Ross yuko kwa yamini ataweza kuja ama atakuja kwa ajili ya kuinvest huku Tanzania, anatamani Tanzania iwe second home yake, yani ni jambo ambalo analiwishi sana kwa atakuja kuinvest, labda atakuja kuweka makampuni yake nini, na huyu huyu Vanessa Mdee ndiye atakayekuwa mtu wake wa karibu, kwa sababu huku ndo atakuwa kama mwenyeji wake. Akija nahisi mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, hautotakiwa kabisa kukaa bila bando. Kama hivi tu sasa hivi wako mbali, lakini wanatikisa kama hivi, ama watu wanawafuatilia namna hii na kutaka kujua mengi juu yao. Yani hii sasa akija itakuwa ni kama vile Zari amekuja kwa Diamond Platnumz ama Zari amekuja Bongo, namna ambavyo anavyokuwaga na ana make attention ama ana make headline na kutrend si kawaida. Kwa ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini lile la mwezi wa 12 tayari imeisha. Mipango sio matumizi, huwa tunaambiwa kila siku. Pengine yeye alipanga tu vile, lakini vitu ambavyo vimemkosesha kuja ni vitu ambavyo viko chini ya uwezo wake, yani haviko ndani ya uwezo wake na mambo mengine kama hayo. Sasa ukija huku kwenye comments, kuna huyu hapa Rick Ross mwenyewe alimjibu Vanessa Mdee akamwambia true. Na true yake sasa sio kama ile ambayo unaifahamu wewe, ni ya Kiswaga kwamba true ambayo haina e mwishoni.
Then hapa akaja watu wengi sana wakaja hapa wakacomment, unaona wengine wakasema we love you Rick Ross, anasema Rick Ross, the question was meant for only you and you got it correct. Anambia Rick Ross, hilo swali kweli kabisa lilikuwa limekulenga wewe. Yani hapa Hamisa Mobetto alikuwa anaandika hivyo ni kama alikuwa anazungumza na wewe, na ndio maana umekuwa wa kwanza hapo kucomment na ukasema ndio, yani iko hivyo, ni sawa kabisa, wala haujakosea. Huyu hapa anasema kwamba mwingine alikuja hapa akacomment akasema Richi, we Richi, ulisema unakuja Disemba, mbona hadi leo kimya? Watu sasa wanauliza hapa na issue nyingine kama hizo. Comment ni nyingi sana huku, lakini ukishuka huku unakutana na comments nyingine za watu wa karibu na Hamisa Mobetto wakimsifia, kama huyu, kuna huyu Simply Touch aliandika pumpkin, Hamisa Mobetto akamjibu. Kuna huyu mwingine anaitwa Always Worldwide aliandika lol Hamisa this question. Ambia Hamisa, yani hili swali. Kuna huyu hapa mwingine Maria Chikar Benjamin aliweka vimoja vya makopa na watu wengine wengi ambao walikuja huku chini kucomment. Unafahamu siku za hivi karibuni Vanessa, I mean, kumradhi, Hamisa Mobetto alipokuwa ametua tu kule Nairobi, Kenya kwa ajili ya ile donation yake ama ile fundraising ya kukusanya michango kwa ajili ya watoto yatima. Alivyotua tu pale airport, waandishi wa habari walimfuata na kumhoji maswali kadha wa kadha yakiwemo ya yeye ukaribu wake na Rick Ross, na akajibu akasema hatuna mahusiano, ila tu yule ni kama familia, ni mwanafamilia mwenzangu, tumefanya vitu vingi sana na vingine tutapata kuvifahamu hivi karibuni. Sasa sijui ni vitu gani hivyo, ni wimbo ama ni product wameingia ubia, yani wanafanya biashara pamoja ama ni kitu gani? Lakini Vanessa Mdee, I mean, Vanessa amenikaa jamani. Lakini Hamisa Mobetto anatuambia kwamba sio, yani sio huyu, kongoja tu tumtazamia ajaye, lakini sio Rick Ross ambaye anamdate, ni wanafamilia tu. Sasa na hivi vinavyoendelea huku, hili swali ambalo unaona kabisa ni direct kwa Bebe na mambo mengine kama hayo, inakuwaje aulizwe mtu kama Rick Ross na aweze kujibu hivyo? Na ukiachana na hili, kuna siku Hamisa alituambia kwamba vitu ambavyo vinamvutia zaidi kwa Rick Ross ni hizo ndevu zake, lakini pia na sauti yake wakati wa uimbaji. Sasa hivi tunamwona Diamond Platnumz naye ameanza kufuga ndevu. Yeye ameshatambua kwamba Hamisa Mobetto anapenda watu wenye ndevu, kwa hiyo inabidi na yeye afanye hayo mambo haraka. Wengine wakamwambia sasa, kilichobaki hapo Diamond, kwa sababu tayari umeshaanza kuleta ndevu, basi ujiachie na yeye unenepe, kwa sababu achana na gym kabisa. So unamwona mwenzako Rick Ross hivyo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo, mambo ya utani ni kibao, lakini swali ambalo natamani unijibu wewe, unaona nini unapomtazama Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto? Je, ni kweli ni marafiki tu as a family wanachukuliana hivyo, ama kuna kitu nyingine, kuna siri kubwa ambayo wanaificha? Embu jaribu kutazama hapo na kunidondoshea comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.